Mimi naitwa Mhandisi Idris Hassan Abdullah, ni ofisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Hapa tuko Chamanangwe. Kama ulivyoniuliza kuhusiana na matayarisho ya maonesho kwa mwaka huu, matayarisho ya maonesho ya siku ya chakula duniani ambapo kwa Zanzibar yanafanyika hapa Chamanangwe kisiwani Pemba. Kwa kweli tumejipanga vizuri na matayarisho yetu yako vizuri kwa asilimia kubwa. Tumebakisha wiki 3 na kidogo kuzindua rasmi. Ndugu wananchi, tunategemea kuanza kwa maonyesho haya tarehe 7 mwezi wa 10 na kumalizikia tarehe 19 mwezi wa 10. Tunategemea ufunguzi rasmi utafanyika tarehe 10 mwezi wa 10, na mgeni rasmi anaweza kutangazwa baadaye. Lakini kwa ujumla matayarisho yetu hapa katika viwanja hivi yako vizuri kama mnavyoona nyuma, na tunaendelea kuyaboresha mpaka kufikia tarehe iliyokusudiwa. Hapa patakuwa pamebadilika kabisa na patakuwa na sura nyingine ambayo inavutia na inakidhi haja ya maonesho. Jumla hapa vitu vipya ambavyo vina utofauti na mwaka jana au katika maonesho yaliyopita vipo vingi. Si rahisi kuvitaja kwa kimoja kimoja kwa sababu kila idara imejikita kuwa na vitu viwili vitatu ambavyo vina utofauti kidogo. Mimi nadhani nitoe wito kwa wananchi wote kwa Unguja na Pemba, hata majirani zetu wa Tanzania bara, kufika katika viwanja hivi kujionea, kwanza kupata elimu, kupata huduma, lakini vile vile kushare uzoefu ulioko hapa, pamoja na kujionea mandhari nzuri, kilimo cha kisasa, miundombinu ya kisasa ya kilimo, ubunifu ambao umetumika katika maonyesho haya na mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo nitoe wito au ni kukuombeni kwamba sote tuje katika maonyesho haya hapa Chamanangwe ili tuweze kufaidi kupata hayo ambayo nimeyataja.